Ya pili ya taarifa za yanayojiri. Shughuli katika kituo cha polisi cha Nyahururu zilitatizwa kwa muda hapo jana usiku baada ya mwanamume wa umri wa makamo kupanda juu ya mnara wa mawasiliano. Mwanamume huyo ambaye ni mchuuzi wa viazi kutoka kijiji cha Boiman katika eneo bunge la Nyandarua aliingia kwenye kituo hicho cha polisi na moja kwa moja kufululiza kwenye mnara huo wa mawasiliano licha ya eneo hilo kuwekewa kizuizi cha wananchi kutoingia. Aidha, wale ambao walizungumza na wanahabari walidai kuwa mwanamume huyo alikuwa na matatizo ya akili, huku wengine wakisema alikuwa akilalamikia gharama ya juu ya maisha. Juhudi za gavana wa Laikipia Joshua Irungu aliyezuru eneo la tukio kujaribu kumshawishi mwanamume huyo kushuka kutoka kwenye mnara huo pia hazikufua dafu.
Ule jamaa ako pale hana ubaya, anataka kila kitu ishuke na tupelekwe polepole. Na William Ruto, tafadhali peleka sisi polepole. Kama failure to that, hata sisi tunaweza kaa bila serikali, juu serikali ni sisi.
Anafanya nini huko juu?
Ule jamaa anataka unga ishuke na hata ameingia kwa polisi.
Huyu mwanaume akienda pale walikuwa wapi? Sababu wanafukuza sisi tusiongee ukweli. Ukweli yetu lazima tuongee.
Mnataka polisi wafanye nini?
Eh?
Mnataka wafanye nini?
Tunauliza ndio waende pale. Kama ni mshukiwa angekuwa ndani. Kama mimi nakosa na ningekuwa ndani. Huyu ndio aenda pale juu. Alipitia wapi?
Sema aandikiwe cheki ile anataka apelekewe hapo. Ashuke. Ashuke sasa waongee. Ile arenda.
Kwani anaitisha cheki?
Anaitisha pesa, ana njaa.
Aandikiwe kwanza. Ile kitu anataka aandikiwe cheki. Aende hapo apatiwe, ashuke.
Yule mtu anataka 100,000. Kama gavana hatalipa, Ruto atalipa. Haya, kama Ruto hatalipa, mdogo wake atalipa.
Kwingineko, mtazamaji, wananchi wanaoishi karibu na shule ya sekondari ya wavulana ya